We love you, Mom. Mom, we love you. Things happens, but don't let us suffer, Mom. It's so painful to suffer this in life, Mom. Bearing in mind that Mom, hujakufa, unaweza ukatusaidia. Help us.
My name is Kelvin Mutugi. I'm from Meru County. I'm 24 years of age. That born in 1997. Raised in a not well established family, but our family was a bit cool until things happened. I was born in 1997. I'm the firstborn in our family. Nilizaliwa nikiwa kwanza, tukafuatana watoto wengine wawili, and that way now things became into worse and worse, worsened with time. My father was not, hakuwa ameajiriwa pahali. He was just working around. My mother still, she was a dropout na alidrop shule akiwa class 8. Actually babake alimforce asome, akakataa, akamfanyia shopping, akambuyia kila kitu, ampeleke form 1, but akakataa. Akaona yeye ndoa ni ya maana kulingana, so akajiunga na ndoa. And actually she delivered me at the age of 20s. Now I think she's 40 years. So back in 2005, hapo ndo familia yetu ilianza kuwa disunited. So my father, my mom wakaanza kuvutana, familia ikakuwa ni ya migogoro. And in 2 years time, after everything broke into pieces, ndio my mama akaamua this life with this man, hell. Now she didn't want to imagine hawa watoto wataenda wapi. Actually she delivered us at the difference of 2 years. Mi nikiwa na miaka 2, brathangu ashakuja. After another 2 years, my sister ashakuja. So the interval was, ilikuwa tu inatupata at a very tender age. So ikafika pahali mama akasema, sasa wacha mimi ni separate na huyu baba, I don't mind about the children. Sasa ndio ikafika pahali akasemaje, whatever we had fought to achieve with this man, I must ruin it. Akafikiria, akaona ile kitu anaweza fanya maana ni kuchoma nyumba na kuchoma kila kitu, mattress, everything that was inside the house. She burnt into pieces. Kila kitu ikakuwa ni jivu. I think that thing happened at around 3 a.m. in the morning. Mimi nilishtukia tu nyumba inachomeka, tunaokolewa. By then nyumba ilikuwa imechomeka nusu. So what was remaining ni mimi and my siblings tuchomeke. By then babangu hakuwa kwa nyumba. Actually, he was a thug. My dad was a thug. Used to steal with guns and we used to find what he actually, chenye alikuwa anaiba kutoka kwa watu. No one knew, but at that time akili yangu ni kaa ilikuwa inanielezea something is burnt with my family. So mom akachoma nyumba, akachoma kila kitu, akaenda. Dad akaachwa. Akajiunga na kikosi yenye ya thug, akajiunga na wezi. So wakaanza kuiba. So ulikuwa unasikia saa 6 usiku huko kwa majirani ni nduru. Akikuja alikuwa anakuja around saa 8 usiku hivi, Ako na gun, alikuwa na crew ya watu sita, so alikuwa anakuja, wanakuja wanaekelea gun hapo kwa meza, mabunduki. Zilikuwa, that time I was very good in mathematics. Nilikuwa na hesabu zilikuwa sita, wanagawanya pesa. Wanaambia we kula hii, we kula hii. Then they used to roll bangis za dhamana. 'Cause I used to detect hadi hiyo harufu nilikuwa nasikia ni ya bangi. Wanakunywa, zingine sijui walikuwa wanaenda wanapeleka wapi. So ikafika mahali my dad akaona ile jeshi yake yenye walikuwa wanaenda kuiba nayo imeanza kuwindwa na serikali. Wakaanza kuuliwa one after another. Ndio one day dada akakuja akaniambia, "Kelvin, tumeanza kuwindwa and everything is not working at all." Akaniambia juzi nimepoteza rafiki yangu na leo mwingine amejianguza kutoka sixth floor akaanguka chini yake ikaishia hapo. So akaona yeye wacha awachane na hiyo kazi ya wizi. Mimi sikuongea nikanyamaza. I was very small. I used to take care of those siblings wenye wako chini yangu. Dada akaachana na hiyo kazi kabisa. Akaanza sasa kuwa drug dealer. So ikafika mahali pia dad akalemewa na sisi. Akasema sasa mimi nimewaachia Mungu and well wishers. Yeye akaenda. Sasa mimi nikabaki na shughuli ya hawa watoto. Hatuna kitanda, hatuna mattress, hatuna nguo, hatuna kitu ya kukula kabisa kabisa. So mi ikafika pahali nikaona we will starve na tutakufa. What am I going to do? I never wanted to be a thief, but I'll be a thief. So mi nikaanza kuchukua mali ya wenyewe kutoka kwa kijiji. Nikafikiria mbinu ni gani, kuna watu walikuwa wanaishi hapo karibu na sisi ambao hawakuwa wanalima mashamba. So mimi naenda pale, nachukua mandizi yao, nakuja, nikichonga moja, nikiweka kwa sufuria, ingine nimefunika kwa jibu, mtoto akule. Nilisema tuliachwa ndio, lakini I'm the firstborn. Why should I let these other siblings starve? Heri niwaibie, nikufe kifo yao. I was very good at climbing those banana tree. Hivyo inakaa ikiwa imeteleza, Mungu tu alikuwa ananijalia naweza kuipanda. I pluck hizo mandizi zote, naweka chini. Naenda nyumbani, tunakula. By then my sister alikuwa mtu mdogo, she was at 2 years. So ni bado mtu hakuwa anajua kwenda pale msalani. So mi nilikuwa nafanya aje? Nilikuwa nachukua kamba. Nafunga, namweka mfuto, namfunga hapa. Namfunga hii mguu ingine hapa. So by time yeye akisikia kwenda haja, yeye ataenda ya saa hiyo, after 2 hours, akojoe hivyo hivyo. So mi jioni nikitoka huko kutafuta at least kitu ya kukula, nitakuja kumchange hiyo nguo. Alikuwa na amedhoofika kiafya sababu ya unajua diseases and what have you zilikuwa zimemfinyilia, but hatukuwa na mtu wa kutusaidia. We struggled. Ikafika pahali, unajua kibahati mbaya, siku moja nikaa tu ilikuwa imeamuliwa ni yangu. Nikaenda kama kawaida yangu nikabeba karatasi. Nikaenda kuiba mandizi. So vile nilipanda juu, mwenyewe akanikuta. Akaniambia, usijiangushe, siku za mwizi ni 40. Shuka chini pole pole. Nikashuka. Alikuwa na panga very sharp. Akaniambia kama sitakuua leo, hakuna mwingine anafaa akuue, ni mimi sababu umetusumbua vya kutosha. Akanipiga panga mbili hapa, hakunikata, alinipiga tu mbili na ingine hapa. Akaniambia nilale chini. Nikasurrender. Nikalala chini. Akanifunga mikono mbili hivi na kamba na akanifunga miguu. Akaita majirani. Hapo ndo nilijua sina rafiki. Enyewe shida inaweza fanya ukose rafiki. Wale nilidhani watakuja waseme hawa watoto wamekula shida sana, walikuja wakanigeuka.
Wakasema hatuwezi kaa na wezi kwa kijiji. Ikabidi sasa mimi nichomwe. Rafiki yangu mwandani sana, hadi sahii ananisalimia kwa barabara, ndiye alileta mafuta lita 5 ya petroli. Brother yake akakuja na taya ya gari, wakanisukumia ndani, nikamwagiwa mafuta. Shosho yangu mwenye nakaa na yeye akapigiwa ripoti before wawashe hiyo moto. Akakuja, akapiga magoti, akasema kama mnamchoma, mnichome mimi, mumwache. Huyu kijana nimeona zile shida zote amekuwa akipitia. Akijaribu kukuja hapa kwangu nimpe chakula, anaenda kwa babake anachapwa. Kwa bahati ya Mungu, chifu akakuja kwa hiyo kijiji. Nikaponea. By then I was 5 years old, sikuwa nimeenda shule. Kazi yangu ilikuwa ni kulisha familia. Sasa ndio shosho yangu akaniambia, I will introduce you to school. It was a year later ndio nikajiunga na class 1. Nilikuwa mzee sana. Nikajiunga na class 1 nikiwa na miaka yenye iko juu sana. Nikaenda nikang'ang'ana. Babangu akarealize mimi na kuna mtu ameamua kunisaidia nijikimu kimaisha. He plotted a kill. Akapanga kuniua mimi. Siku moja ikafika. Unajua vile alikuwa ameamua, alikuwa amepanga na akasema lazima atafanikisha mambo yake. Akatengeneza kila kitu, silaha zote za kunimaliza. Na akaanza sasa kuniwinda sasa. Siku moja nikiwa nimetembea hivyo tu kwa barabara, nikaona mtu ananikimbiza. Na ile mbio ananikimbiza nayo, anakaa either aniue ama aniue, hana option mbili. Mimi Mungu tu akaniambia just run, run. Kila kitu inaharibika hapa. Nikakimbia. Akanikimbiza. Akanirusha panga, ilipitia hapa, haikunikata, ikaenda mbele. Alikuwa na mshale, panga ime nini, sijui, alikuwa na mshale, akaweka mshale, akairusha. Bahati mzuri, vile nilipita kwa mandizi hivi, nikaanguka kwa mandizi, hiyo mshale ikakuja, ikagonga mgomba wa ndizi hivi, ikakatalia hapo. Nikaponea hiyo. Nikaingia kwa kishimo hivi, niliona atanishika, nikaingia kwa kishimo, nikajifunika na hayo matawi ya mandizi, nikalala huko. Akakuja nikasikia mtu ameruka, akaenda. Mimi sikuongea, nilikaa hapo hadi saa 12 usiku, kila mtu alikuwa, hakuna mwenye angeniona hiyo wakati. Ndio sasa mimi nilitokea. Kutokea nikakuja kwa shosho yangu nikamwambia nitauawa. Na mi sababu ya kuuawa sijui ni nini. Mimi nimeamua, niliamua, mlisema mnipeleke shule mkanipeleka ndio. Nikaamua nitoke kwa familia yetu ndio. Nikabeba watoto wetu wote nikawaleta hapa ndio tusaidike. Mamangu alienda. Kwa nini niuawe? Sasa ndio shosho yangu, the grandparent, the father now the grandfather, akaniambia nitakusaidia. Tukaenda mpaka police station. Hapo ndo tukaingia sasa, tukaenda kwa children's right. Babangu akashikwa. Mimi na mimi nikatolewa kijiji, nikakuwa relocated from my homestay, nikapelekwa kwingine, at least nipumzike miezi 3. Nikiwa nimepumzika hapo, ndio nilifikiria mbinu yenye sasa naweza nikajisaidia kwa hii maisha. Nikaanza kufikiria nyuma, vile mamangu aliacha kama amefanya. Alituchomea kila kitu, alichoma nguo zangu, alisema hana haja na mimi. Akaona atokelezee Nairobi, hakuambia mtu mahali pahali alienda. Sasa mimi ndiye huyu, maisha yangu imeharibika, nitafanya nini? Nikaanza sasa kuwa natunga ngoma zangu. Nikiwa nimeketi hapo sasa naanza kujitungia ngoma. Sasa nakaa tu naimba vile familia yetu ilikuwa, familia yetu ilikuwa vile tulizaliwa tukiwa watoto wadogo, vile tulikuwa tunaamka tunaweka maji moto kwa sufuria na kunywa, na pia watoto tunakunywa, naamka naenda kuwatafutia mandizi, tunawachomea, wanakula. Sasa ikakuwa sasa kila mtu amejua, mimi sasa naweza hata tunga ngoma. So nikipatana na mtu ananiambia niimbie ngoma yako.
Ilikuwa ni kama it was a form of my history, but wao walikuwa wanachukulia kama ni ngoma. So mi nawaimbia. They used to sympathize with me. Wengine wananisaidia, wengine wananipea kama ni 20, wengine wananipea 10, naenda nanunua chenye nanunua, nakula, hiyo siku inaisha hivyo. Nilikaa sana mpaka nikakuja around 2 years nikiwa nimepotea kwetu, nilikuwa nimefichwa mahali ndio nisiuawe, juu ningeuawa. Naye babangu alikuwa anawindwa na yeye. Hadi ile time alipatikana akafungwa, ndio na mimi nilitokea. There was a judge alisema, nisaidieni huyu kijana, badala yeye akufe, nisaidieni yeye nikae na yeye, asiuawe bure. Ni mtu anakaa ako potential, ni mtu anakaa anaweza akajisaidia in life, msimuue, nisaidieni nikae na yeye. Naye my grandparent akasema hapana, ata deal na everything na I'll be at my safest place ever. Mambo ikakuwa hivyo. Mimi nikaambia sasa babako ameshikwa, sasa ni mwende pale kotini, msimame, muachane cha uzuri ama kwa ubaya. Nikapelekwa kotini siku ya kwanza. Nikaenda pale. Babangu akasimama pale, mimi nikasimama hapa. By then nilikuwa na miaka kama 9 hivi. Tukapewa Biblia, tukainua, tukaswear in vile mtu anaswear kwa kotini. Yale yote nikasema kwa hii koti ni ya ukweli, na iwapo nitaongeza kitu, Mungu Baba kuwa pamoja nami. Babangu akisema hivi na respond. Ananiuliza kwa nini ulitoka kwangu. Mimi namwambia nilitoka kwako sababu hukuwa na haja na sisi. Nilikaa hapo nikasikia nitakufa. Nilitoka kuokolea watoto wetu. Nilikuwa na haja na watoto wetu. Mimi sikuwa na haja na kukaa kwako, sikuwa na haja na kukaa kwetu maanake tuliacha tumechomewa nyumba, hatukuwa na nguo, hatukuwa na mahali pa kulala, hatukuwa na chakula. So mimi sikutoka kwako, mimi si eti nilifanya utiaji, mimi si eti nilipanga sitatii, niliona nikitii tutakufa njaa. Babangu akaniuliza, nikikwambia saizi turudi tukae nyumbani unaweza? Nikamwambia hapana, mimi hatuwezi kaa nawe nyumbani pamoja tena sababu nilijua utaniua. You pretend I kill, ulipanga kuniua. Mungu akaniokoa. Ulinirusha mishale, Mungu akaniokoa. Ulinirusha panga, Mungu akaniokoa. Ulinikanyanga kichwa, nikaenda hospitali, nilikuwa natafuta ugonjwa, sioni. Masikio yangu ilikuwa imepotea, sikuwa nasikia vizuri. Akili zangu zote nilikuwa nimesuffer psychologically, nilikuwa na stress. I was at times sikuwa naelewa the word depression, but then I can say I was depressed. Mimi nilikuwa naketi hivi nalia. Nilikuwa nikitembea hivi nalia. Nilikuwa ukiniguza hivi, ukiniita hivi nikitembea natetemeka, sababu you had instilled fear in me. Kila kitu nilikuwa nakuona, ukiniita hivi nilikuwa natetemeka. So nikaona the best thing kuliko nikae hapa mimi nikiteseka na maisha, wacha mimi nijiondoe. Na Mungu mwenyewe akasema, it's your time now, jiondoe and everything will be fine. Jaji akamwambia, wewe ni babake? Ndio. Yote anasema ni ukweli? Akasema alitoka kwa sababu ya hiyo na hiyo chenye amesema. Akaambiwa tumekuhukumia kifungo cha miaka 10 jela. Iwapo mtoto wako atasikia ni vema akuje aseme umwambie pole, ama iwapo mtoto wako atakuja aseme amekusamehea, ndio serikali itakuachilia huru. Ndio babangu akafungwa pale miaka 10, akapelekwa ndani. Mimi before niende nikasema ni mzazi, nikaenda kumwangalia. Kwenda kumwangalia nikamuuliza, dad, sijafanya hivi kwa kutaka, imebidi nifanye niokoe maisha yangu. Akaanza kulia. Akaniuliza, Kelvin, umeniacha hapa, umeniacha niteseke hapa. Nikamwambia sikupenda kwangu, lakini iwapo nitakuachilia tuende nawe nyumbani nitakufa. Nataka at least in future time maisha yangu ikuwe kuwa mzuri. Unazeeka. Nataka at least nipate kitu ambayo hao watoto wenye wako nyuma yangu juu they are under my care, nipate chenye at least watapata cha kusema They will keep their families and their generations to come in good condition. Akaniuliza, hivyo ndo umesema? Usemi niachile? Nikamwambia hapana. Mimi nikarudi pale kijijini. Kurudi pale kijijini, everybody hakuwa anataka kuniona. Wameniona like nimekuwa mtu mbaya sana kwa kijiji. I've ruined my family. I never wanted to ruin it, but I wanted to secure one thing or another in my family. Nikamwacha pale. Mimi kurudi hapa shule, sikuwa na karo. Hakuna mtu alikuwa anataka kunisaidia kwa kijiji. Shosho yangu mkongwe ndiye alikuwa ananisaidia. Hadi wa leo anakuanga na chuma kwa mguu. Alikuwa anaenda hivi kwa kijiji akitafuta at least angalau mtu wa kumsaidia, ananisaidia na hiyo kidogo. Nasoma. Nilisoma kutoka class 1 mpaka class 8, nilisoma shule kama tano, sikupenda. Nilisoma na nguo moja. Iliwekwa kiraka hadi class 7, ikiwa inajaribu nguo ilikuwa ni ya color. Ukiweka hii kiraka inakaa mpya, inakataa kumatch na the previous one. Ilikuwa inakaa ni kitu hata huwezi ukataka kuiona hadi wa leo. Shosho yangu akaniambia, Kelvin, utasoma na kila kitu itakuwa sawa. Doesn't matter how long you take to study, but you make it in life. Akanipeleka shule, nikang'ang'ana mpaka class 8. Class 8 I completed in 2013. Nikapata alama mzuri. Nikakaa nyumbani. Akanitafutia ya secondary from well wishers, wakanisaidia. Akaniambia usijali, ile sanduku nakununulia, we usijali. Don't compare yourself with those others. Just be you and everything will be fine. Akanipeleka high school. Nikaenda pale, nikasoma. I used to be number one. If in a class of 100 student, nikipata alama ya B, mi nilikuwa nasikia kulia. Sababu nilikuwa naona I need to work more. At least hakuna mtu anafaa anishinde. Kama primary nilijaribu, nilisoma nao masaibu yote, nilileta sahani kwa nyumba mpaka zikajaa to an extent that hawakuwa wananunua sahani kwa nyumba. Basin, co-curricular activities, kukimbia. Nilikuwa hizo zote, nilikuwa nawezana. Why should books? Kwa nini ni relax kwa vitabu? Nikasoma, nikamaliza form 4. Nikapata alama mzuri ya kwenda campus. I completed my form 4 in back 2016. Sasa nikasema at least I'm one level down. Sasa hapo sasa ni kufikiria vile nitaenda university. But then mamangu hajai nisaidia hadi hapo nilifika form 4, hakutaka kushughulika na mimi. Babangu hakutaka kushughulika na mimi. They are still alive. I thank God they are still alive. They can watch me. They can hear me talking of this. Nikaenda, nikaajiriwa. Venye nimaliza form 4 nikaenda kuajiriwa. Nikaajiriwa Thika. Nikafanya kazi, nikapata ya kuapply shule, that application fee, nikapata ya kurent nyumba, nikapata at least niseme nikiingia nitarent nyumba na hii pesa, by nikimaliza semester nitafikiria vile nitafanya tena, na nikapata ya chakula. School fees, nikasema sasa I'll do a small fundraising. Nikafanya ka fundraising. Watu wakaniitika. They contributed amount to 200,000. Nikaenda pale university. I joined my university multimedia. I had passion in journalism. Nikaenda pale nikasoma semester ya kwanza, ya pili. I completed my certificate and now my fee ndio ikaishia hapo. So up to now I'm yet to gather some more money so that I can continue with my education. I'm not losing hope. I never lost hope when I was struggling. I'll never lose hope up to date. I'm yet to see what God is planning to give me in life. Tafadhali ma'am, kama unatupenda, Unasikia, we have a potential. Tutakuja kukusaidia. Ndoa si ya muhimu. Kuna maisha ingine ambayo unaweza kaa bila ya ndoa. Watoto wako wanakupenda sana. We love you as our mother. And we believe in one way or the other, ukitushika mkono na sisi tukushike, everything will be fine. Tusaidie tu. Help me. I'm struggling a lot here. I try in every means. Sai sister yangu amemaliza form 4 by well wishers, ameajiriwa kama vile niliajiriwa. Brother yangu amelose hope tayari. Anakunywa tu pombe, anakunywa chang'aa, sikupenda kwake mama. Kama unatupenda tusaidie. Mom, we love you, mom. Mom, we love you. Things happens, but don't let us suffer, mom. It's so painful to suffer this in life, mom. Bearing in mind that mom, hujakufa, unaweza ukatusaidia. Help us. God will make everything work, I believe. Yeah. Please, mom. Yes, yes. We love you na tunakupenda, si ati tumekuchukia. We love you. Kama nimekuchukia hadi saa hizi, singekuwa nakutaja. Hatuwahi mom mwingine. You are our mom, we love you. And I'm sure unatupenda. Hata mahali uko maybe in one or the other unatufikiria, but show your effort. God will make everything work. I understand in life things happens. Things happens, not that we want them to happen in our life, not that it won't be every man's wish for all the bad things to happen to him, but once kitu mbaya ikikupata kwa life, never lose hope. My story is very touching. My mom left us, my dad akakuwa mwenda wazimu. We suffered, we suffered. Siku lose hope in my life. I struggled up to date, I'm struggling. It's my aim that in few years to come, I will have graduated with my diploma course, and if I manage to go to degree. So everyone who is watching me, never lose hope. Your parent might go astray. Never say it can't happen to you. Inaweza ikakuhappenia. Never dislike someone. Never look down to someone mwenye ako na shida. Help your brother, be your brother's keeper. Mi nimeona mkono wa Bwana. So in any way, never lose hope in life. Just be you, work hard, pray. God will help you achieve your dream. Yeah. So if at all you feel like my story is touching, ukisikia story yangu imekuguza, if you feel like you have that hand to give and you can help me, well, you can contact me at 0716778110. I repeat it again, if you feel like you can help me achieve that diploma certificate, I'm struggling so hard to achieve it. I stand one semester, I be outside for two semester or three, I go for the next. You can help me achieve my dream.
You can contact me at 0716778110. My name is Kelvin Mutugi. I'll be pleased to get positive response from you viewer. Help me. God will bless you abundantly.